بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين والمستمعين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia salamu nyingi kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri ya Qur'an katika juzuu ya mwisho, juzuu amma, katika tukitegemea tafsiri ya Taisirul Karim Ar-Rahman fi tafsiri Kalam al-Mannan للإمام المفسر الفقيه الأصولي عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى. Tumeanza kutafsiri baadhi ya ayat kama vile Suratu Nabai na imemalizika, na leo na tumeanza vile vile Suratu An-naazi'aat na inakaribia kumalizika, na insha Allah leo tunatarajia hivyo kuimaliza sura hiyo, ikiwa leo ni Ramadhan ya 5 mwaka 1446, ni sawa na tarehe 5 ya mwezi wa 3 mwaka 2025. Tutaanza kusoma aya 34 mpaka na kuendelea mwisho. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika hilo. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah hali ya kuwa ametukuka, fa idha ja'at at-tammatu al-kubra yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hiyo, na kabla hatujatoa maelezo au tujaitolea maelezo aya hiyo, tuwakumbushe ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amebainisha aya zake juu ya kujulisha uwepo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyotangulia kusema kwamba amejulisha juu ya rububiyatihi wa uluhiyatihi, juu ya kuumba kwake na juu ya kuabudiwa kwake na kupeleka mambo katika ulimwengu. Na tukaona kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ni al-Qawiyyu al-Matin, ni mwenye nguvu madhubuti, anajua kila kitu, anaweza kila kitu, annahu ala kulli shay'in qadir. Na ayati hizi zinajulisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuwafufua waja na kuwahesabu, na yale ambayo yatakuwa baada ya siku ya mwisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuyapeleka yote kwa mujibu wa ayati tulizosoma huko nyuma. Huko nyuma tumezungumza mambo mengi kama vile mambo ambayo tunayashuhudia katika tauhidi rububia, kama vile kuumbwa mbingu. La shaka hakuna mwanadamu yoyote au mtu yoyote akajinasibu kwamba yeye ameumba mbingu zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na acha kuiumba tu, akaipa kimo kirefu kama tulivyoona, na kisha pia vile vile tunaona kuna usiku na kuna mchana, anaufunika usiku wake, anauleta mchana wake. Kadhalika ardhi hii tunayotembea yote mnashuhudia. Hakuna kiumbe hata mmoja alisema kwamba mimi na uwezo wa kutengeneza ardhi kama hii, hata uwe na taifa la sampuli gani la watu gani, lakini wote wanategemea hii ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia maji tunayopata, mvua ambayo inaonyesha, hii yote ni katika uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna yule ambaye atakayesema kwamba mimi ninaleta mvua, mimi naletisha kitu fulani. Hayo yote ni uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majabali makubwa makubwa ambayo yaliyoumbwa, yaliyokuwepo katika ardhi, zote ni uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wale ambao wanashuhudia tu jabali la mlima Kilimanjaro, atauona ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yote hayo sisi tumefanyiwa ni starehe kwetu kwa ajili ya maslahi yetu ya kidunia na mingineyo. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema pamoja na hayo yote, anasema fa idha jaat at-tammatul kubra, na pindi kitakapokuja kiyama kikubwa, na pindi kitakapokuja kiyama kikubwa, yauma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a, siku hiyo mwanadamu atakumbuka kwa yale ambayo alikuwa akiyafanya katika kheri na katika shari, atakumbuka mwanadamu. Sheikh anasema ay idha jaat alqiyamatu alkubra, pindi kitakapokuja kiyama kikubwa, wa shiddatul udhma, na matatizo yale makubwa, matatizo ambayo yatakamfanya mtu mzazi azae. Kama una mimba ya miezi miwili utazaa, una mimba mwezi mmoja utazaa. Hiyo siku ya kiyama. Na wanasema imeitwa Tamatul Kubra, Summiya yawmul qiyamati bitamatil kubra, imeitwa siku ya kiyama ni tamatul kubra kwa sababu ya umu kinaenea, wa ya'lu, na kinakuwa juu ya kila kitu. Lakini pia wengine wanasema tamatul kubra ni yule ukelele wa pili, ukelele wa pili wa kupuliziwa baragumu au tarumbeta. Ala kulli hal, lakini iliyokuwa wengi katika mufassirini wanatafsiri ni kuwa ni qiyama. Fa idha jaat at-tammatul kubra, na pindi qiyama kitakapokuja ni tamatul kubra, na pindi kiyama kitakapokuja. Yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a. Sheikh anasema fi dunya min khairi wa shar, fayatamanna ziyadata mithqali dharratin fi hasanatihi, atakumbuka mwanadamu yale ambayo aliyafanya katika dunia, min khairi wa shar, kutokana na khairi na shari. Fayatamanna ziyadata mithqali dharratin fi hasanatihi, atatamani kuzidisha au ziada ya tembe moja katika mema yake. Lau mtu anatamani labda apewe nafasi afanye ziada tu katika tembe moja katika mema yake. Wayaghummuhu wa yahzun liziyadati mithqala dharratin fi sayiatihi, na atapatwa na jekejeke na atahuzunika kwa ziada ya tembe moja katika fi sayiatihi, katika mabaya yake ambayo ameyafanya. Wayalam idhaka anna maddata ribhihi wa khusranihi ma sa'ahu fi dunya, na anajua kipindi hicho kwamba faida yake na hasara yake ni yale ambayo anayafanya katika dunia. Wayanqati'u kullu sababin wa wasalatin kanat fi dunya siwa al-a'mal, wayanqati'u kullu sababin wa wasalatin, kila sababu na mawasiliano yatakatika, kanat fi dunya, ambayo ilikuwepo duniani, siwa al-a'mal, isipokuwa matendo peke yake. Kwa hiyo anasema wa yawma yatadhakkaru al-insan, siku ambayo atakumbuka mwanadamu ma saa, kwa yale ambayo aliyafanya katika dunia, katika kheri yake na shari yake, atakumbuka mwanadamu. Waburizatil jahimu liman yara, na itafanywa baraza, itaonyeshwa. Anasema ju'ilat fil baraz adh-dhahira, na itajaliwa au yenye kudhihirishwa dhahiri kabisa, likulli ahadi, kwa kila mmoja. Qad barazat li ahliha wasta'addat li akhadhihim muntadhiratan li amri rabbiha. Anasema itadhihirishwa jahannam liman yara, kwa yule mwenye kuona, mwenye macho mawili ataona, kila mtu ataona siku ya kiyama. Jahannam ni ile pale na janna ni ile pale. Kwa kila mwenye macho mawili siku ya kiyama ataona, na itadhihirishwa jahannam liman yara, kwa yule mwenye kuona. Na taban kila mtu ataona kwamba hii ni jahannamu yangu au hii ni janna yangu. Fayara kullu dhi ainain, ataona kila mwenye macho mawili siku hiyo, kwa sababu italetwa pale mbele yake, italetwa jahannam pakiwa na malaika wengi kabisa. Fa amma man tagha, na yule ambaye mwenye kupetuka mipaka, Fa amma man tagha, na yule ambaye mwenye kupetuka mipaka. Qala Sheikh, ay jawaza alhadda, aliyepetuka mipaka, bi an tajarraa ala almaasi alkibar, akafanya ujasiri kutaja maasi yale makubwa, wala yaktasir ala ma haddahu Allah, na wala kufupisha kwa yale ambayo Allah aliyemwekea mipaka. Wa fa amma man tagha, na yule ambaye atakayepituka mipaka akafanya maasi, akamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, akapinga kiyama, ikawa ni tariku sala, haamini mambo ya akhira. Wa athara alhayata ad-dunya, na akaitanguliza zaidi dunia, akaipa kipaumbele za dunia. Wa athara alhayata ad-dunya ala al-akhirati fasara sa'yu laha, ikawa ameupa kipaumbele zaidi dunia juu ya akhira. Fasara sa'yu laha, ikawa anakwenda na hiyo dunia. Wa waqtuhu mustaghriqan fi hududiha wa shahawatiha, na wakati wake wote akawa amezama katika starehe za dunia na matamanio ya dunia. Wa nasiya al-akhirata, akaisahau akhira yake. Wa taraka al-amala laha, na akaacha kufanyia kazi hiyo dunia, kuifanyia kazi hiyo dunia, kwa maana akawacha kufanya matendo mazuri katika hiyo dunia, ikawa yeye kazi yake ni kuikimbiza dunia. Dunia utaipata wapi bwana? Dunia huwezi kuipata Muislamu au mwanadamu kila utakavyoikimbiza. Kuna watu wamekula dunia kweli kweli, na wako wapi sasa hivi? Mabilionea, matajiri kwa matajiri, wenye nguvu na wenye nguvu, wenye mamlaka. Kuna watu walikuwa wanamiliki hii dunia yote kuanzia mashariki na magharibi, akisema neno ndio hilo hilo. Wako watu hao walishawahi kutokea viumbe ambao wanamiliki hii dunia yote, wakina Namrud, au ni watu wamemiliki hii dunia yote mashariki na magharibi. Nabii Suleiman amemiliki dunia yote, kila kitu anamiliki, majini, watu, pepo, kila kitu. Peleka kitu fulani jini kinaenda haraka haraka, jini na linarudi. Sasa wewe una nini? Baskeli umiliki na uleta ujeuri wako, una chochote, lakini jeuri kuliko maelezo yote. Sasa cha muhimu Muislamu na mwanadamu kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, asiitangulize sana hii dunia, kwa sababu dunia ni hadaa. Dunia ni hadaa, walimwengu shujaa, ndio hivyo. Utatumia dunia yako alafu mambo utapita wakati wako. Kilichobaki mbele yako sasa ni janna, pepo na nar na moto. Hivyo ndivyo vilivyobaki mbele yako, hakuna kitu kingine ambacho kilichobaki mbele yako. Fa innal jahima hiya almawa, yule ambaye mwenye sifa hizo akapetuka mipaka, akatanguliza dunia zaidi, akaacha matendo ya akhira, fa innal jahima hiya almawa, hakika jahannam ndiyo makazi yake. Fa innal jahima hiya almawa, hakika jahannam ndiyo makazi yake. Almaqirru, nasema hivyo, qala Sheikh, almaqirru walmaskan liman hadhihi haluhu, ndiyo sehemu ya kutulizana kwake na ataishi hapo ikiwa mtu mwenye hali hii. Na wanasema kwamba hii aljahim hiya an-nar, moto na majina mengi la taladha suni kadha, lakini hii jahim hiya an-nar allati ishtaddat harruha, ni moto ambao moto wake ni mkali zaidi. Wa adhmu adhab au wa adhmu adhabuha, Na ni kali zaidi adhabu yake. Fahiya dhatu al-harri shadid wal adhabi alladhi la yutaq, ni moto mkali sana na adhabu ambayo huwezi kuivumilia wewe. Kwa hiyo fa innal jahima hiya al-ma'wa, basi jahannam ndiyo makazi yake kwa mwenye sifa hizo tulizozitaja. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, na yule ambaye ataogopa, na yule ambaye mwenye kuogopa kusimama mbele ya Mola wake siku ya Kiyama, khafa alqiyama alayhi wa mujazatihi bil adl, anaogopa kusimama juu yake na kulipwa kwa uadilifu. Mtu anaogopa maqama rabbihi, yani siku ile ya Kiyama akasimamishwa mbele ya Mola wake, mtu huyo akawa anaogopa jambo hilo. Bila shaka kwa mwenye kuogopa itakuwa anatenda matendo mazuri. Wa amma man khafa maqama rabbi, ama yule ambaye mwenye kuogopa kusimama mbele ya Mola wake siku ya Kiyama, wanaha nafsa anil hawa, na akajizuilia nafsi yake kutokana na matamanio yake akajizuia, kwamba mtu akaona haya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamwangalia yeye hapa duniani, na akajua kwamba Allah anamuona na kwamba Allah anamsikia, akaona haya kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kuona haya, na akamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, akaona kwamba mimi nitarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nitasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na Allah atanisemesha mimi. Akaogopa mtu huyo, akaielekea taa ya Allah subhanahu wa ta'ala na akajikataza na maasi kwa sifa hizo. Ndio hiyo wa amma man khafa maqama rabbi, ama yule ambaye mwenye kuogopa kusimama mbele ya Mola wake, wanaha nafsa anil hawa, na akajikataza nafsi yake kutokana na matamanio. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa innal jannata hiya al-ma'wa, hakika pepo ndiyo makazi yake. Qala Sheikh rahimahullah ta'ala fa athara hadha al-khawf fi qalbihi, hofu ikaathiri kwenye moyo wake, fanaha nafsahu an hawaha, akaikataza nafsi yake kutokana na matamanio alladhi yuqayyiduha an ta'ati llah, matamanio ambayo yamefungamana na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kajifunga na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wasara hawao, yakawa yale matamanio yake tabaan lima jaa bihi rasul, ni yenye kufuata kwa yale ambayo mtume amekuja nayo. Wajahada alhawa, akapigana vita na matamanio, washahawa, kadhalika na matamanio, as-sadina anil khair, matamanio ambayo yenye kuzuia mambo ya khair, akapigana nayo yale matamanio ambayo yenye kuzuia mambo ya khair. Basi mtu huyo fa innal jannata hiya almawa, hakika pepo ndiyo makazi yake. Asema fa innal jannata almushtamilata ala kulli khairin wa sururin wa na'imin, hakika janna yenye kukusanya kila khairi zote na furaha na neema mbalimbali, hiya almawa liman hadha wasfuhu, ikiwa sifa yako ni hii, basi pepo ndiyo makazi yako. Almuqirr almunazzil au almasiru alladhi yasiru ilayhi, ni sehemu ambayo mtu atafikia, ndio almawa. Kwa mwenye sifa hizo, fa innal jannata hiya almawa.
Wale watu wa bid'a kule wakishapiga maulidi yao kule, sasa katika kile kibwagizo wanasema fa innal jannata hiya almawa, yani mawa alislam. Hamjaelewa? Pana chuo kinaitwa Mawa alislam hapa Tanga mjini, kuna Tamta, kuna Zaharau na kuna hiyo Mawa. Sasa baadaye wakishapiga madufu zikishanoga pale, wakishangilia, wakicheza, alafu mmoja sasa innal jannata hiya almawa. Sasa ukisoma kama hivi unajua kwamba hawa watu ni wajinga, si ndio? Ukisoma haya ndio utajua kwamba hawa watu ni wajinga, hawana ilmu, kwa sababu hawa ni mambo Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza yule ambaye atatenda matendo mazuri, ataogopa siku ya Kiyama, nafsi yake akazuilia na mambo ya machafu, na dunia akaipa mgongo, na mambo mengi akatenda mambo ya kheri, basi malipo yake itakuwa ni nini? Pepo ndo makazi yake. Fa innal jannata, hakika pepo, hiya almawa, ndio mahali pake pa kuishia hapo. Hakika pepo ndiyo makazi yake, ndio maana yake. Sasa ukituambia kwamba pepo ndio makazi yake, ndio mawa, Allahu almusta'an. Haya, lakini kila dunia inavyokwenda na watu wakisoma wakielewa, wanafahamu kwamba watu walikuwa wako mbali sana na mambo ya ilmu, wako mbali sana na mambo ya ilmu. Inawezekana watu wa mawa mpaka leo wengine hawajajua, mpaka leo inawezekana wale washabiki mpaka leo. Sasa ikiwa ukai darasani ukasoma utaelewa wapi mambo haya?